Bwana Yesu asifiwe. Huyu naye mtolea shuhuda ni dadangu anaitwa Haleluya Tinkasimile. Naye ni Haleluya Kato Tinkasimile, ni dadangu. Alifika kwenye madhabahu ya Vuka Yordani mwezi wa 9. Alienda Arusha mwezi wa 9. Naye alikuwa anasumbuliwa na vifungo vya kukataliwa. Kweli naye ni mtu anayehangaika, ni mtu anayechakalika. Kila anachokifanya hata aonekani. Kila anachokitafuta hata kionekani. Yaani anahangaika huku na huku akionekani. Akafika wakati akasema, mimi nifanyeje? Kuomba mbona ninaomba, mbona ninafunga? Mimi nimuiteje Mungu? Alipofuatilia madhabahu ya Vuka Yordani akasema mimi natafuta nauli kwa vyovyote, hata kwa kukopa. Ninaenda mpaka Arusha. Na kweli kabisa alienda mpaka Arusha. Alipofika kule Arusha mwezi wa 9. Kwa kweli Mungu ni wa ajabu, ulikuwa ni mwezi wa 2 mwaka huu. Alikuwa pale nyumbani kwake, ghafla akasikia simu inaita, asema unaitwa Haleluya Kato Tinkasimile. Akasema eh. Akasema wewe unatakiwa uje Kayanga pale wilayani kwetu ili ukaonyesha vitu vyako, maana wewe inaonekana ni mwanamke mjasiriamali. Akabaki kushangaa, mimi imekuaje huyu mtu ameniona wapi? Akasema sawa, hamna shida. Akabaki anajiuliza, akashindwa afanyeje. Baada ilipofika hiyo siku akaenda akakusanya vitu vyake hivyo alivyokuwa anafanya, akaenda navyo. Anashangaa yeye alivyokuwa anaonekana ni kabwera, yani hana lolote. Wapo watu wamejiandaa, wamevaa sare, wamefunga vitu vya, yani vitu vya kifahari fahari. Yeye yani yupo yupo tu singo singo. Alipofika pale anashangaa, wanamtaja Haleluya Kato Tinkasimile, wewe ndo umetunukiwa cheti cha kuwa mwanamke mjasiriamali wilaya ya Karagwe.
Haya.
Akasema huyo ni hii ni madhabahu ya Vuka Yordani, maana Mungu huyu ndiye ameniketisha na wakuu, na vile Mungu huyu ndiye aliyeniona.
Amen.
Kwa kweli amenituma ili nije hapa kwa ajili ya shuhuda, na cheti chake ni hichi hapa pamoja, hiki ndo cheti chake alichotunukiwa, halafu na bahasha yake ya shukrani ndo hii hapa.
Hicho nani cheti chetu? Wow, wow. Wow. Mpe Yesu makofi ya kutosha kabisa.